Naam, kutoka hapa Mlimani City kwenye videos premiere ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP ya First of All ya kwake msanii Diamond Platnumz. Mimi naitwa Vido. Karibu kwa ajili ya kufahamu yale ambayo yanatokea kuanzia hapa kwenye red carpet, interviews na mastaa na watu maarufu mbalimbali ambao pia wataenda ndani kwa ajili ya kupremiere video. Niko na brother Madi, ameshiriki leo kwenye premiere ya video ambazo zinapatikana kwenye EP ya First of All ya kwake msanii Diamond Platnumz. Kaka kwema?
Kwema, niambie.
Na imani umeisikia EP.
Ya, nimesikiliza vibao vyote, nimesikiliza vyote.
Ipi ambayo ni favorite kwako?
Kuna namba 10 ambayo ni Fresh, napenda sana kuisikiliza, lakini pia kuna Nawaza, napenda pia kuisikiliza, lakini kiujumla EP yote iko vizuri.
Kwenye Nawaza ameimba mambo mengi ambayo alikuwa anawaza kama ingetokea ingekuwaje. Jambo gani kule ambalo wewe mwenyewe umefikiria lingetokea ingekuwa noma?
Mimi ile taarifa ya msiba wa RG ingekuwa ni uongo. Yeah, hicho ndo ambacho nakiwaza. Kwa hiyo ningeweza kuweka pale. Yeah.
Unaona una miss mengi kutoka kwake.
Kinoma noma, vitu vingi sana tunavimisi, vitu vingi sana tunakosa kwa sababu tu RG. Yeah.
Unahisi angekuwepo kwenye shirikisho msemaji angeteuliwa Steve?
Shirikisho katiba yake nimeipitia, sijaona kama kuna uhitaji wa msemaji. Kwa hiyo labda kama tungetafuta namna nyingine au jina lingine la kuwekwa pale, basi inshallah tungebariki hiyo jina la msemaji lipite la Steve.
Yeah, I'm good, I'm good. Nimekuja kwa ajili ya kufanya, tunafanya premiere ya video 10 za 4 za bosi wangu Diamond Platnumz. Nimempigania kwa kipindi kirefu. Sasa tunaanza kushuhudia mambo mazuri ambayo yameandaa kwa ajili yetu. So I'm happy for that.
Wewe ni ngoma gani ambayo favorite kwako?
Hiyo ni fresh hiyo. Fresh, gengededendindi. Fresh, bam baram baram. Fresh. That is.
Wengi wamekuwa wanaipenda ile Nawaza kutokana na ubunifu ambao ameutumia. Wewe hujaisikiliza vizuri?
Mimi napenda mangoma ya kuamka na waza imepoa. Yeah, mimi mangoma yangu ni kanyaga twende, au sio bwana? So ukiniambia mambo yanawaza utakuwa umeniingiza kwenye nanili. Album nzima ina kila aina ya ladha alichokifanya Diamond, kila hiyo pia Diamond, kila eneo mtu anataka. Ukitaka mziki wa dance upo, ukitaka amapiano tupo, sio wapenda mapiano, ukitaka bongo flavor ipo, ukitaka kidole juu ndio ile kama yeye na Mbosso sijui manini maoka manini, yapo mangoma, kila aina ya ngoma zipo. So kila mtu anajichagulia kile kipande chake cha keki anachokitaka. Mimi kipande changu ni fresh, ile ni ngoma kali sana.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamepata mwaliko leo, umepata nafasi ya kuisikiliza EP na EP ni ngoma yako kali sana.
Nafikiri bahati nzuri Diamond alikuwa mtu wa kufanya maajabu kila siku. EP nafikiri nyimbo nyingi ni kali, lakini mimi yangu naipenda na akiwa na Zuchu. Nafikiri ndo nzuri zaidi kwangu.
Kipi kimekuvutia mle?
Combination, Zuchu alikuwa anafanya mabalaa sana akikutana na Diamond. Hii ngoma ya tatu pia tunaona anafanya mabalaa. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo mzuri ambao wao wameendelea kufanya.
Sawa, nikitoka kwa wao.